E bwana, ni msimu mpya wa The Playlist ya Times FM na of course wameweza kualika watu mbalimbali ambao wamekuja hapa, ma celebrity tofauti tofauti, na moja kati ya mastaa ambao wamekuja leo bana ni mrembo anaitwa Nini. Mambo vipi Nini?
Poa vipi?
Fresh, uko poa?
Niko poa.
Hiyo uko kumechisha mwenzangu.
Imetokea tu bahati mbaya mwenzangu.
Wewe mwenyewe fasta fasta au unasema bwana lazima kwanza kidogo toke hivi upendeze nini na nini na nini?
Unajua kupendeza ni kitu ambacho actually sio kupendeza, kuwa tu smart. Hicho ndo ninachoona cha muhimu. Yeah.
Hivi kitu gani ambacho unakizingatia sana unapotoka nyumbani? Mavazi, nywele, viatu au nini? Najua kuna kitu unakipenda kati ya hivyo zaidi.
Mi kitu ambacho nakipenda, mi vyote navipenda. As long as ipate muonekano ule ambao utakuwa presentable. Mtu akikuona ataona kwamba, yani atajua kabisa wow, unajua like hivyo kuonekana tu smart. Kwa hiyo kila kitu lazima kizingatiwe. Kuwa smart lazima uwe uvae vizuri, viatu vizuri, nguo iwe smart, unajua kila kitu. Kwa hiyo yeah, vyote navizingatia.
Of course kikubwa ambacho kimekuleta hapa ni kuzindua msimu mpya wa The Playlist ya Times FM. Unalionaje soko la hasa la media hapa Tanzania na linavyosupport muziki wa Bongo Flava pia?
Kikweli media zetu zinajitahidi, zinafanya kazi nzuri sana kusupport muziki wetu. I believe hakuna msanii bila media. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba waendelee tu kutusupport kwa sababu bila wao hakuna sisi. Yeah.
Wewe kwa upande wako, Lil Ommy anasadika ni moja kati ya watangazaji ambao wanahofiwa sana na wasanii hasa kwenye swala zima la maswali. Ulishai kuhofia kwamba siku amekuita kwenye interview alafu design kwamba kafikiri Lil Ommy leo ataenda kunifanya nini mimi?
Of course Lil Ommy ni kati ya watangazaji bora ambao wamewahi kutokea kwenye tasnia ya muziki. And of course ni mtu mmoja ambaye anakuwaga na maswali fulani hivi ambayo hu expect kabisa kuulizwa. Kwa hiyo mimi mara nyingi nikisikiaga labda nimeitwa kwenye interview na Lil Ommy, nakuwa tu najiandaa mwenyewe kisaikolojia kwa sababu najua lote linaweza likatokea. Naweza nikaulizwa swali ambalo sijawahi kutarajia kuulizwa. So all in all ni kwamba ni kujiandaa tu, kujiandaa kuulizwa swali lolote, sababu unajua mtu kishakuwa kama hivyo msanii, kuna vitu vingi ambavyo vinakuwa vinaendelea. Kwa hiyo yeye kama mtangazaji ana haki ya kuuliza kitu chochote. So mi kwa upande wangu mara nyingi huwa tu najiandaa ile unajua kisaikolojia zaidi kwamba okay, naenda kwenye interview, I can expect any question kutoka kwa mtangazaji. Yeah,
Moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vikilalamikiwa sana wasanii haswa ni kwa muda mrefu, of course sasa hivi ni miaka na miaka, kwamba kuna baadhi ya media zinabagua wasanii au wewe ukionekana uko umebase sana na watangazaji fulani basi kuwa wanakutenga. Kwa experience yako wewe kwa muda ambao umekaa kwenye muziki sasa hivi, naamini zaidi ya miaka 2, si ndio? Kuna ukweli wote juu ya hizi tetesi ambazo zimekuwa zikizungumzwa sana na kwenye kuna watu mbalimbali wasanii kwamba tunabaniwa au media fulani inafanya hivi na hivi na hivi? Ukiwa kama msanii wewe, kuna ukweli wote juu ya hili?
kwa upande wangu sijawahi ku-experience kitu kama hicho, kwa hiyo sijui. Mi naona, kwa upande wangu mimi sijawahi kubaniwa na media yoyote, eti kwa sababu eti niko close labda na mtu yote. Mi ni mtu ambaye nikiitwa kwenye interview sehemu fulani nitaenda. Nikihitajika kwenye interview sehemu fulani au kwenye event sehemu fulani, haijalishi ni media gani, nitaenda. Kwa hiyo kwa upande wangu sijawahi ku-experience kitu kama hicho. Kwa hiyo siwezi kusema labda kama kipo au vipi kwa sababu sijawahi kupitia.
Moja kati ya vitu ambavyo media nyingi zimekuwa zikilalamika ni wasanii kukosa nidhamu. Utamuita kwenye interview saa 8 atafika saa 10. Ushawahi kuwa mtovu wa nidhamu kwenye hili?
Kuchelewa kupo bwana.
Sasa inakuwa too much, unajua wasanii wengine. Yaani interview saa 6 anakuja saa 10, saa 9.
Kwa upande wangu, nishawahi kuchelewa. Nishawahi kuchelewa lakini mtu inakuwa sio makusudi. Inakuwa sio makusudi. Kwa upande wangu mimi sijawahi kuchelewa kwenye interview makusudi kwa sababu interview ni moja kati ya platform ambayo inanisogeza mimi kunitoa sehemu fulani kunipeleka sehemu fulani. Kwa hiyo mtu akiniita kwenye interview siwezi nikachelewa, na hata ikitokea nikichelewa siwezi kufanya makusudi. Unajua kuna vitu vingi. Unajua sisi pia ni wasichana. Wasichana sisi tuna mambo mengi sana. Alafu pia kuna mambo ya jam, unajua. Pia unaweza ndio hivyo, unaweza ukasema hapa, saa hizi nikitoka muda fulani mpaka muda fulani nitakuwa nimefika, lakini ukienda barabarani unakutana na exactly the opposite.
So ujiandae mapema. Mara uage kwa shemeji.
Yaani bora kwa shemeji utapiga tu simu mara moja. Unaenda kwenye barabarani unakutana na jambo ambayo haufiki ule muda ambao umeapproximate. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba ni sababu tu moja, yani mbili tatu ambazo mara nyingi huwa zinatuchelewesha au zinatukwamisha, lakini sio kwamba tunafanyaga makusudi.
Kwa hiyo ukichelewa kwenye interview swala la bodaboda linakukimbia kidogo. Au ushawahi kupanda bodaboda kwa sababu umechelewa interview?
Nimeshawahi kabisa.
Kweli?
Nimeshawahi kupanda bodaboda na nilikuwa yani nilichelewa, kwa hiyo ikabidi nipande bodaboda.
Haikuwa macho mengi ya kuwepo njiani. Jamani nini tena vipi tena?
That time sikufikiria nani ananiona nani anioni. What, yani nilichokuwa na focus, nilikuwa nataka tu nifike kwenye interview basi.
Of course tupo 2020 sasa hivi, mwaka 2019 kwa namna moja ama nyingine ulijitahidi kwa nafasi yako. Kuna tofauti yote wa nini wa mwaka 2019 na wa 2020?
Yeah, 2019 nilikuwa kimya kidogo kwa muda mrefu, lakini what I can say kwamba mwaka huu watu wategemee kazi juu ya kazi, watu wategemee kazi nzuri. So mambo mazuri yanakuja. Huu utakuwa ni mwaka tofauti sana kulingana na mwaka uliopita.
Vipi huko chini ya management ya Nay pale pale?
Yeah, niko chini ya Free Nation.
Free Nation.
Yeah.
Yaani mambo kweli yapo kweli, mbona nini nakuwa?
Siko chini ya Nay, niko chini ya Free Nation.
Mbona Free Nation si ndo Nay?
Watu wajue hilo. Nay ni CEO. Lakini kuna watu ambao wako wengine, nina manager wangu wengine ambao ni tofauti kabisa na Nay.
Lakini on top si ndo mwenyewe sasa Nay ndio upo chini yake.
Yeah, yeye ndo si.
Tunapotaka kupindisha pindisha maneno hapa katikati.
No, sipindishi. Of course Nay is the CEO, ni mmiliki wa Free Nation, lakini nina manager wengine. Kwa hiyo unajua watu wengi wanakuwa wanampa sana lawama Nay, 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 lakini no, mimi nina manager wangu na kuna watu ambao wananisimamia, wanasimamia kazi zangu. Yeye Nay unajua ni kama tu mpitishaji wa vitu kwamba anapelekewa kwamba kuna kitu fulani kitu fulani, lakini mimi niko chini ya watu wengine kabisa tofauti.
Oh, hamna maamuzi ambayo sometimes inabidi ufike kwa CEO mwenyewe.
Mimi sina haki ya kwenda directly kwa CEO.
Hilo ushawahi kwenda?
Yeah, nishawahi kwenda, nikiona mambo amenifika hapa naenda.
Sasa hapo tunakuja ukienda kwa CEO sasa afu kuna file la nyuma lile linafanya inakuwaje kuwaje? Unamwangalia katika sura gani? Wewe umeshakumkaziaga CEO wako ni yani kibiashara kabisa afu kicheki ilikuwa ni ex wako na nini na nini.
Sisi hata wakati tulipokuwa kwenye mahusiano tulishajiwekea limit. Kwenye kazi tutafanya kazi, kwenye mapenzi ni mapenzi. Kwa hiyo nikimapproach kwa swala la kazi, tutadiscuss kazi, tutaongea kazi, then tutaishia hapo.
Nakukumbusha. Kumbushana zile.
Na hamna kukumbushana.
Siku moja. Je, kuona hata wivu?
Nikisha move on, nime move on.
Hata kama
No. Kwa upande wangu mimi hicho kitu hakipo. Mimi nikisha move on, nime move on. Kwa hiyo doesn't matter. Kwenye kazi tutaongea kazi basi.
wise jambo.
Why is a jambo?
Hizi mbona sio close up sana?
Eh?
Siku hizi mpo karibu sana kama zamani.
Wise ni partner wangu kwenye kazi. Ni mtu ambaye tunafanya kazi sana. Kwa hiyo that's why sasa hivi hutuoni, kwa sababu so far hatuna kazi ambayo tumerelease pamoja hivi karibuni. And lakini tupo, huwa tunasaidiana kazi zetu nyingi sana studio. Hapa sasa hivi leo naona alikuwa na udhuru, ameshindwa kuhudhuria, lakini yupo
Tunawasiliana fresh.
fresh kwa sababu yule kama nilivyosema, yule ni partner wangu, tunafanya kazi, ni mshikaji wangu. Kwa hiyo pia tunawasiliana fresh.
Mshikaji wako karibu sana.
Yeah, mshikaji wangu karibu.
Kuna ukweli wote katikati hapa mwaka jana alipitia changamoto ya kutemwa na brother nini?
Ni story ambayo sijui kwa kweli.
Je, kusimulia kama mshikaji?
Hapana, sijui.
Na juzi hapa tetesi kwamba nini kapendeza, kuna sehemu kaongezeka na mtoto maana ni mazito hapa mpaka tena.
Jamani, mtoto hafichiki ujue, mimba haifichiki.
We, kuna watoto, kuna wasanii wana watoto hapo wamewaficha unajua.
Mimi kwa upande wangu siwezi nikaficha mtoto. Mtoto ni baraka, mtoto ni jambo la heri. Kuna watu wanahangaika kupata watoto lakini hawapati. Lakini kwa upande wangu mimi eti nipate mtoto sasa hizi nimfiche? Hapana.
Na nini kweli mtu sasa akatoka akasema tu nini jamani amejifungua. Kimya ghafla kwenye muziki, kimya.
Sijui, lakini mimi siwezi kuficha kitu kama mtoto. Mimi nikipata mtoto watu watajua kama nimepata mtoto, muda ukifika kupata mtoto nitapata, lakini kwa sasa hivi no.
Kama miaka mingapi mbele?
Siwezi ku approximate miaka, lakini nikiona huu ni muda maalum, nimeshafanya mambo yangu, nimemaliza, sasa I can focus kulea, nitapata mtoto.
Kwenye moyo wake yupo mwenyewe. Yupo mwenyewe. Star au sio star?
Kwa kawaida tu.
Kawaida. Unaogopa mastar?
Anafahamika kwa sekta yake. Lakini
Unaogopa ma celebrity wa Tanzania? Kwa experience yako ndogo ambayo umedate na celebrity, unaogopa ma celebrity kwa sasa?
siwezi, sisemi nawaogopa, lakini sitamani tena kudate na celebrity.
Kwa nini? Tabia zao tano tu ambazo unazihofia.
Unajua kila mtu ana tabia yake.
Saliti.
Siwezi kusema, wenyewe wanajijua, tunajijua. Kwa hiyo siwezi kusema.
Ukimya wako sasa hivi una miezi zaidi ya 6 inafika hujaachia ngoma. Chochote labda cha kuambia watu, labda kuna ujio 2020 nini, mwezi gani atachia kazi na nini hivyo wamekumisi, labda kuna collab yoyote kutugusia kidogo, album na nini?
Yeah, kama nilivyosema mwaka huu utakuwa tofauti sana mwaka 2019. Mwaka 2019 nimekuwa kimya, lakini this year it will be different. Watu wategemee kazi, watu wategemee, yani washindi wao tu kusupport. Lakini mwaka huu utakuwa ni mwaka mzuri sana kwangu mimi na kwa mashabiki wangu inshallah. Kwa hiyo kikubwa tu watu waendelee kusupport, wasikate tamaa. Mimi nipo bado naendelea kufanya muziki, nina magoma kibao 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 makali sana.
Na collab ya Nay ipo.
Wajiandae, eh?
Collab ya Nay nyingine ipo. Collab ya Nay.
Kusema hizo sasa ni siri za kazi.
Mwenzangu. Neno lote kumwambia Nay kwa mwaka 2020 huyo. Zuri ambalo usingemwambia Rick, usingemwambia mtu mwingine, kumwambia Nay kama CEO.
Kama CEO namshukuru.
Sio kumshukuru.
Neno lolote 2020.
Aendelee tu kufanya kazi kwa bidii. Nampenda sana.
Nini unapendwa huko. Haina shida bwana, nashukuru sana kwa muda wako.
Fresh.
Poa poa.